Amani iwe kwenu Wanambwigu.
Na kwako pia.
Nimewaitani hapa, hiki ni kikao cha dharura. Kikao hiki nimekiitisha baada ya kupata taarifa juu ya ujio wa mtu mmoja aliyekuja hapa, mgeni wetu. Huyu mgeni ametufikia, lakini katika hali si ya kawaida. Kwa hiyo nikaona sina budi kuwaita ili niwapeni taarifa rasmi mzielewe nini tatizo la huyu mgeni, tulipate na ujio wake ili turidhike na hali ya kimaisha. Mama aliyeleta hizi habari yupo, mtamkaribisha atugee muktasari. Mama, karibu.
Asante chifu. Pale katika nyumba yangu nilisikia kishindo. Nilipotoka nje nikakuta binti amedondoka. Nilipomsogelea nikatambua kuwa bado ni mzima. Nikaamua kumsaidia. Nilipomsaidia nikatoa taarifa kwa mtabiri wako.
Nashukuru. Ulivyomuuliza ana matatizo gani huyo mgeni huyu?
Chifu, mgeni hana matatizo makubwa sana.
Mtabiri, una habari zozote juu ya mgeni huyo?
Chifu, mimi kwa maono yangu naona huyo binti ni mtu mwema tu kwa upande wetu. Hivyo basi tunaweza tukaishi naye.
Mimi nashukuru sana.
Hapana chifu, huyo binti hastahili kukaa hapa, kwani ametumwa kuja kuteketeza maa yetu. Hivyo basi anapaswa kuondoka mara moja.
Chifu, mimi katika utabiri wangu waga sikosei. Nakwambia tena kwa mara ya pili, huyo binti ni mtu mwema tu kwa upande wetu. Hivyo basi tunaweza tukaishi naye.
Hivyo mtabiri, mbona unapenda kutupinga pinga hivyo? Kwa nini unapenda kutufuatilia kimbelembele kama mkojo wa asubuhi? Sasa unasemaje? Huyo binti asipoondoka, ninyi yote hapa fanya kitu kimoja kibaya sana, au unasemaje?
Sawa, mimi siwezi nikakupinga, ila ama zenu ama zetu, mmeandaa vita.
Ondoke.
Ninachotambua mimi, mtabiri wangu si mkosefu. Wakati wote kila jambo alilonieleza nina uhakika nalo, sitompinga. Mmeliafiki jambo hili?
Sawa chifu.
Asanteni sana.
Amani kwenu Wanambwigu.
Na iwe kwenu pia.
Amani kwenu na Mbwigu.
Kwako pia.
Mkuu, huyo ndio yule mbishi ambaye hataki kuleta vyakula.
Hivi unajikuta nani wewe? Unajikuta nani wewe kwenye hii himaya? Nimetoa maagizo yangu, umeshindwa kuyatekeleza. Nimesema kabisa kwenye hii himaya, pindi mnapofanya mavuno mniletee mimi nyumbani. Mbona wewe ukuleta?
Anakuwa mbishi na tumbo lake lile. Kaa pipa.
Hivyo basi takupa adhabu kali haijawahi kutokea katika maisha yako.
Wewe umekuwa nani? Umekuwa ni mtu wa kutunyanyasa tu katika hii himaya, eh? Baka sisi tukuogope. Wewe umekuwa nani na kuuliza? Au kwa hizo ndevu zako ndio unazotufanya sisi tukutishe? Na wewe niache. Sinaongea na wewe hapa.
Binti, unajiamini nini wewe? Wewe mbamba utasema kama treni. Sasa nisikilize. Nitakufundisha adabu ikawa funzo kwa wenzio.
Mama!
Vipi kichwa kinauma?
Macho. Macho.
Sasa sikiliza. Mbebe muingize ndani. Mimi naenda kwa mtabiri.
Amani kwako mwana Mbwigu.
Iwe kwako pia.
Pepeyu, vipi mbona hai hai kaenda kuzima moto?
Hapa hivi nawe kwa mtabiri. Maana bwana Kimungu analetea matatizo sasa hivi nyumbani kwangu.
Matatizo? Yapi tena?
Sio kama kawaida yake ubabe ule. Msimu sipeleka chakula mimi nyumbani kwake. Kwa hivyo kaja hapo nyumbani kwangu kaongea maneno ya ajabu ajabu, vitisho nini. Kajibizana na mpwa wangu. Kamfanyaje sijui kampiga kimsinga hivi usoni. Hao ni macho sasa hivi. Kwa sasa hivi naelekea kwa mtabiri nijue tatizo nini.
Hii ishakuwa tatizo. Ah, sawa ndugu yangu wewe hai.
Tutaongea baadaye nikirudi.
Sawa. Huyu Kimungu mbona kawa hivi siku hizi?
Yule binti kwa sasa nahisi atakuwa ni mwanaimaya wa Mbwigu.
Kwenye maono yangu kuna kitu nakifikiria. Twende tukatekeleze mara moja. Karibu bwana Pepeyu.
Asante sana. Bwana mtabiri, lengo la kuja kwako hapa kuhusu huyu Kimungu. Kimungu leo hii ametoka nyumbani kwangu. Alikuja kuongea maneno ya vitisho sana. Kisa mimi sijamletea chakula msimu huu wa mavuno. Sasa katika kujibizana jibizana na mpwangu pale, sio amemfanyia kitu gani mimi sichakielewa. Yule Kimungu alimfanya hivi mpwangu na msinga usoni. Mpwangu akawa macho haoni. Apiga kelele, anagaagaa. Sasa nimekuja kwako hapa ili unisaidie juu ya swala hili.
Kipindi Kimungu anafanya hilo tukio kwa binti yako, ulifanikiwa kumshika binti yako na mkono?
Nilimshika.
Nipe mkono uliotumia kumshikia binti yako.
Wala usiwe na hofu Bwana Pepeyu. Hayo maradhi yaliyompata binti yako ni ya muda tu.
Ni kweli? Sawa, basi acha mimi niende.
Chifu, leo umeniaibisha sana, tena umenidharau. Hivi bado hujajua ukubwa wangu katika himaya? Wewe wa kwenda kushirikiana na mtabiri? Chifu, hivi naona kabisa kuwa unakula njama na mtabiri, unataka kunipindua. Wewe sio kukataa mimi maamuzi yangu na kwenda kuungana na mtabiri. Unajua fika mimi ni nani hapa? Himaya nzima ya Wanambwegu wananiogopa, ukiwemo na wewe, japo umekalia kiti. Sasa nakuja tena nakwambia mara ya mwisho, yule binti asipoondoka katika himaya, utakiona cha mtema kuni kilichomnyonyoa kanga manyoya.
Chifu, kwenye himaya hii wewe ndiye mtawala. Sasa basi, utatuvunja nguvu tukiona mtawala naye anatawaliwa.
Mimi mtawala nitatawaliwa na nani? Wakati taarifa za kwenye kikao wewe mimi nimekusapoti. Na huyu anakuja kupinga maamuzi yangu. Ina maana kwamba yeye sasa yuko chini katika mamlaka yangu. Siwezi kutawaliwa na mtu. Sasa sikiliza maneno ya mtu yeyote yule. Hayo ni maamuzi yangu nitakayotoa mimi. Sio na wasiwasi kuhusu hilo.
Ehe, Bwana Pepeyu. Mara nimepata dondoo za juu juu, nasikia upande wa nyumbani kwako kimenuka. Nasikia mpwa wako ametiwa upofu.
Ah, ni kweli vile niko sijakwambia rafiki yangu Zizo. Jana Kimungu alikuja nyumbani kwangu kama kawaida yake. Kaja kaniingilia maneno ya vitisho, kanitishia maisha pale. Kisa sijampelekea mavuno ya msimu huu. Sasa mpwangu na kama unavyomjua, kuvumilia kashindwa. Akamjibu, basi sijui kamfanyia kitu gani kile. Kamchapa na kimsinga hivi, pangu macho haoni.
Lakini Pepeyu, unajua wazi kuwa Kimungu huwa na maamuzi magumu sana, na anapoamua lake hakuna kulipinga. Nashangaa sasa wewe umekuwa mpingaji wa kwanza na ukupeleka mavuno kwake. Ndio maana ikaja kutokea hivyo.
Ni kweli Bwana Zizo, lakini mimi siwezi kuwa mjinga kwimba na kuitikia. Nilime mimi, afu mavuno yangu nigane na yeye. Mimi siwezi kufanya upumbavu wote siku moja.
Alafu kingine Pepeyu, leo wanaimaya Mbwigu huwa anamuogopa sana Kimungu kwa maamuzi yake. Maana yeye Kimungu ndo amejifanya kuwa mtawala wa wana wa Mbwigu, na kila analolipanga yeye anataka sisi tulifanye. Yaani kazi sio itakuja kuisha lini kwetu?
Mimi siwezi kumsujudia mtu kama Mungu bwana. Yeye kamtia upofu mpwa wangu. Lakini nitoka hapa jana ile ile nikaenda mpaka kwa mtabiri kwenda kuomba msaada kule. Lakini mtabiri akaangalia mambo yake akasema huyu kama mpaonyo tu. Baadaye akawa sawa.
Lakini tunatakiwa tuwe makini sana kwa jambo hili.
Basi sawa, ndio hivyo. Na mimi sijui hapa sijui itakuwaje, ngoja tusikilizie tu.
Haya bwana.
Cheke cheke tumcheke tule, tumle nyama tumcheke tule. Cheke cheke tumcheke tule, tumle nyama tumcheke tule. Cheke.
Chite, Makaringa, naona mna furaha sana. Mimi sina furaha hata kidogo.
Kwa nini Kimungu hauna furaha?
Mnajua fika katika himaya yetu ya Wanambwigu kuna ugeni umeingia, na ugeni ni hatari juu yetu. Sasa mnaimba imba nini hapa? Kikubwa kinachoniumiza akili sasa hivi, Chifu ameamua wazi kushirikiana na mtabiri wazi wazi. Tena wenye wote mlishuhudia kwenye kikao cha leo, akinipinga wote mmeona. Hivyo basi tumeshaahidi mapambano, tutapambana naye. Chite, naomba umfuatilie binti huyu kwa ukaribu sana, ufuate taarifa zake zote na ulete hapa mara moja.
Kimungu, usijali, hilo kwangu ni swala dogo sana. Na wewe unajua kuwa mimi sishindwagi na kitu.
Aswa, na nakuamini pia. Usije kuwa kama huyu Bogazi, kichwa mende kichwa maji. Sasa fanya kazi yako vizuri. Ukituangusha umeangusha himaya yetu wote hapa. Sasa basi, kesho anza majukumu yako.
Amani ya kwako Mwanambwigu.
Na iwe kwako pia.
Mtabiri, ni mara ya pili anakuja kwako hapa. Ni kuhusu tatizo la mpwangu lilosababishwa na Kimungu. Mara ya kwanza nilikuja unitabiria kwamba tatizo lina muda mfupi litaisha. Lakini sasa hivi inakwenda wiki ya pili, mpwangu bado anateseka, macho haoni. Kwa hiyo nimerudi tena kwa mara nyingine, nataka unitabirie jinsi gani ya kumsaidia.
Pepeyu, mimi katika utabiri wangu wanategemea sana mizimu.
Sawa.
Kama kwa mara ya kwanza imeshindikana, basi mara ya pili inabidi tuongee na mizimu. Inabidi uende kwenye mizimu ya Mbwigu ukatambike. Naamini itakusaidia.
Sawa. Acha mimi niende.
Lakini hakikisha utapofika, nyoosha mikono yako kisha eleza shida yako.
Sawa. Hodi wakulu wa mizimu ya himaya ya Mbwigu. Che chiza china matatizo. Chomba mchisaidie. Muhangu meso alola. Matatizo makulu sana sababishiwa na Kimungu. Muhangu meso yawawa na alola. Kawa kipofu. Kwa nita kwa mtabiri kanitabiria kwamba nize hano na mizimu ya Mbwigu ili nize kuomba mizimu. Muhangu ndo kezapata kuhona. Kwa don vino niza, naombeni mnisaidie matatizo ya muhangu apate kulola. Muhangu bora tabu sana, meso halola meso yowawa. Mchisaidie muhangu apate kuona.